بالدنيا وذرها، فما الدنيا بدار للنزيل. ولا تحسب بأنك سوف تبقى، فليس إلى بقاء من سبيل. ولا تحرص على المال المخلى، خلافك للقريب أو الذليل. وأنفق منه مهما كان مالا، وقدم منه لليوم الثقيل. وخير الزاد تقوى الله فاعلم، وشمر وعد عن قال وقيل. وحق الله أعظم كل حق، فقم بالحق للملك الجليل. وطاعته غنى الدارين فالزم، وفيها العز للعبد الذليل. وفي عصيانه عار ونار، وفيه البعد مع خزي وبيل. فلا تعصي إلهك واطعه دواما عل تحظى بالقبول. فلا تعصي إلهك واطعه دواما عل تحظى بالقبول. وبالرضوان من رب كريم عظيم الفضل وهاب الجزيل. وصلى ربنا في كل حين وسلم بالغدو وبالأصيل على طه البشير بكل خير ختام الرسل والهادي الدليل. فالله يرحم جماعة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa man walah, amma ba'd. Dhaka al-Imam Muhammad al-Beidh alladhi shahana al-afariqa bisuluki al-aqdasi. Katika kasida ndefu ya Al-Habib Ad-Da'iya Al-Mufakkir Al-Islami Abu Bakar bin Ali Al-Mashhur aliomsifu Sayyid Al-Walid kwa muda mchache aliokuja kutembea huku pwani Kenya. Alikuja kwa siku chache, akamsoma, akamuelewa, akamfahamu. Wakati alipokufa akatunga kasida ya kumweleza Sayyid Al-Walid namna alivyokuwa, utadhani amekaa naye miaka. Na akaianza kasida yake aliposema: rahala almujahidu bilmuhiti alatlasi min ba'di umrin hafilin bil anfasi. Rahala almujahidu, ameenda almujahid. Almujahidi ni mtu asochoka katika kutumikia dini. Almujahidi ni mtu ambaye kwamba hapitiwi na wakati bila ya shughuli. Na kweli Sayyid al-Walid alikuwa ni mujahid, humuoni wakati amekaa bila ya shughuli, bila ya kazi, bila ya kutaharaki.
Ikiwa hasomi husomesha, ikiwa hasomeshi huleta dhikri, yuko kwenye da'wa, yuko kufanya mambo kadhaa wa kadhaa. Hakuna wakati kwake usokuwa na shughuli. Hata ule wakati wa kulala kwake una shughuli. Ule wakati wake wa kulala, sisi ukitaka kulala ni wakati ambao kwamba hauna maana, waupoteza. Lakini yeye kulala kwake pia halali, ila yuko kwenye shughuli, kwa sababu akilala kitandani kwake yuko na tasbihi yake, kitandani kwake yuko na kitabu chake. Mpaka alikuwa amenunua taa zile za kusomea usiku, yuwasoma usingizi wamchukua, na yeye yuko kwenye kusoma, na huku tasbihi yafanya kazi. Ndio rahala almujahid. Kisikia mtu ni almujahid, Sharif Saidi pia katika sifa yake aliosifiwa nayo anaitwa almujahid, ni maana hakuwa na wakati wewe wa kuupoteza wakati wowote, yeye uko kwenye jihadi. Ameenda na nini? Bilmuhiti al-atlas, kwa ilmu. Ilmu yenyewe ni kama almuhitu al-atlas, ilmu ambayo kwamba ni kubwa, ilmu ambayo kwamba ameondoka nayo, amezikwa nayo. Haya ambayo kwamba sisi twayafanya, twayasomesha, yamekusanywa, haya ni uchache katika ilmu yake nyingi alokuwa nayo, alozikwa nayo. Mpaka ye mwenyewe alikuwa akisema, natamani nipate watu niwape nilicho nacho. Kila alokuwa nacho atamani apate watu awape kile alicho nacho. Manake alikuwa na mambo mingi sana yako kwenye kichwa chake, lakini alikuwa hana watu wa kuwapa. Kwa ajili mtu akiwa mkubwa na wewe ukiwa mdogo, ukiwa karibu na yeye huwapoteza wakati tu. Atamani alikuwa akiandika vitu ambavyo kwamba wewe mpaka leo ukioneshwa utamaliza umri wako hujui ameandika nini, na ni ilmu. Alikuwa na vitabu vile vikubwa vile mpaka sasa viko, zile za karatasi safha 200 zimeandikwa rakmu tu, kitabu mwanzo mpaka mwisho rakmu tu. Alikukupa wewe utasema ni ikiwa mimi na wewe utasema ni uganga huo, mganga huo. Lakini yuko na vitabu pale, kina Musnad Imam Ahmad, atrafi zake, vitabu vya hadithi yuandika, na ni vitu nasema hivi ni vitu hivi, sina wa kumpa. Alifika wakati akasema, natamani nitunge tafsiri ilokusanya ilmu zote, natamani nipate nafasi nitunge tafsiri. Kaambia basi si utunge. Asema sitopumzishwa. Huyu ataka maulidi, huyu ataka kufunguliwa msikiti, huyu ataka kufanyiwa hili hili, ataka nipate pahali faragha nikae kwa muda mrefu nitunge tafsiri ambayo kwamba imekusanya kila elimu. Na bila shaka alikuwa aweza, alikuwa ni albahru, yeye alikuwa ni bahari katika ilmu. Wewe angalia tafsiri zake tu, sikiza zile tafsiri zake. Na katika tafsiri alikuwa amebobea kabisa. Si rahisi mtu kwenda pahali akakwambia fungua aya zozote usome zozote, tena akwambia fungua usipange. Hata pale mmoja tumekuwa na darasani, mtu panga panga akamfungia mswahafu, akamwambia fungua sasa. Ule mswahafu ukafungwa, akafungua akasoma, na kila aya atakayosomewa ni ilmu ambayo kwamba huipati katika aya nyingine, wala hana tafsiri za kubambanya bambanya. Unajua tafsiri za kubambanya, mimi naweza nikatafsiri aya, lakini katika ile aya nikatafuta namna nikatoka katika ile maudhui ya aya kwa ajili na maudhui yangu nimepanga. Nikwenda katika maudhui yangu saa mzima, kisha mwisho wallahu samiun alim. Ukaona nimetafsiri aya, kumbe sitakutafsiri aya, nimetafsiri ile maudhui yangu nilokuwa nayo. Lakini yeye alikuwa hana hayo, akitafsiri ametafsiri. Akikutajia hadithi utafikiri amepanga. Hii hadithi amepokea imamu fulani, hii amepokea imamu fulani, imamu fulani asema hadithi hii.
Ni sahihi, ni hasani, ni nini. Na wakati ule ukimsikia mtu husema hivyo, na wakati huu ukamsikia mtu husema hivyo, usimfananishe, simfananishe kabisa. Hivi sasa mimi naweza nika hapa hapa kwenye hii hadhara nikafungua simu nikaangalia hadithi ile, kwenye ile hadithi kaambiwa huyu amesema ni hasan, huyu ni sahihi, huyu ni nini. Nikiinuka akasema hadithi hii Alimamu Ibn Hajar anasema hivi, Alimamu Nawawi anasema hivi. Wewe utaona mimi na muhadith eh? Mimi kumbe mmeangalia hivi sasa. Ukiniuliza ya pili sijui. Lakini wakati ule ni mtu lazima arudi kwenye kitabu. Siku hizi mtu kuzungumza si ilmu. Siku hizi mtu yoyote aweza akazungumza tu. Mimi nikiambiwa maudhui mathalan, nitaka magharibi uzungumze maudhui fulani, nitaingia kwenye mitandao tu, hakuna maudhui ila yako. Tayangalia magharibi nzungumze, nikisha baada yake mashallah, alimul alama bahrul fahama nihriri, huyu nani, huyu ndo alobakia, hakuna kama yeye, ndio mufti wetu, ndo nani wetu, ndio wao usifiwe. Lakini zamani ukimsikia mtu amekwambia hadha hadithun hasan, ni maanake ameihifadhi kwenye kitabu na ndio yeye, sikiza darasa zake. Kwa hivyo alikuwa na ilmu nyingi. Rahala almujahidu bilmuhiti atlasi min ba'di umrin hafilin bil anfasi, baada umri mwingi ambao kwamba umebeba ulokusanya mambo yalokuwa mazuri, umri wake wote hakuna wakati ulompitia ila yuko katika zuri, tangu udogoni kwake, kama tunavyoeleza kila siku. Hata alipokuwa mdogo yeye alikuwa hapendi kuvaa suruali, hii suruali alikuwa hapendi. Baba yetu asipenda kivaa kikoi, na hii kijana mdogo tangu mdogo wake, sio kuwa alikuwa hachezi, alikuwa hucheza, lakini ule wakati wake wa kucheza alikuwa ameuwekea kipimo, huku yacheza, huku uko kwenye ilmu. Ami yetu na Said Abdallah bin Sharif Said Albidha sema tulipokuwa Lamu saa 10 tukitoka tukaenda kucheza boli, ikifika sehemu watu kucheza boli, yeye asema haya, mimi napanda pale kutwalii kuhifadhi, mkimaliza mnipitie tu mkutanoni. Vijana hucheza boli, yeye yuwasoma, yeye yuwahifadhi, wakimaliza ndo haya twende. Asema usiku tukilala, yeye alikuwa akichukua kandili akiweka karatasi au boksi, le boksi lisiwapige mwangaza hao kina Ami Abdallah na Sharif Hussein, simpige mwangaza. Yeye usiku mzima husoma mpaka usingizi. Alifanuska wal ibadata wal khalwata tiflan wa hakadha nujabau, tangu utotoni mwake. Usione Ustadh Muhammad amekuwa kwa natapa, amekuwa ni ghafla, la, alikuwa na ijtihad min ba'di umri hafilin bil anfasi, umri ambao kwamba ameutumikia, umri ambao kwamba haukupita patupu. Ndio huyo amemsifu, kisha akasema dhaka al-imam. Baada ya beti nyingine kati hapo, sitafasiri yote kwa ajili tunao mashehe zetu hapa watatueleza zaidi. Asema dhaka al-imamu, huyo ni imamu. Mwenye kumwita imamu si mimi wala si wewe, ameitwa imamu na Al-Habib Abubakar Al-Adani. Leo pengine mtu akwambia kwa nini mkumuita Ustadh Muhammad imamu? Na mimi kwangu ni imamu, mimi kwangu ni imamu, na mwingine kama mimi kwake ni imamu. Ha? Imamu siku hizi asoma Suratul Fatiha huitwa imamu, ahifadhi Qur'ani hajui tafsiri hata aya moja huitwa imamu. Je, mtu alofanya kazi ya uimamu kwa nini tusimuite imamu? Alikuwa ni imamu, alikuwa ni kiongozi katika kila jambo lake. Imam ni mtu aliyoko mbele, wa nyuma wake humfuata. Alikuwa ni imamu katika ukweli, alikuwa ni imamu katika bidii, alikuwa ni imamu katika ahadi, alikuwa ni imamu katika wafai, alikuwa ni imamu katika sila, alikuwa ni imamu katika kila jambo. Sayyidil Walidi alikuwa katika akhlaqi yake, akifanya jambo hufanya kwa kweli, hana mzaha katika jambo, na akiwa jambo halimo hukwambia kweli, hakuna mzaha. Akaenda kwenye hafla akiona mambo sivyo hanyamai, akwambia pale pale, hili ulilofanya silo, hapa sipo, rakibisha haya, huwezi kuondoka yeye. Lakini hahudhurii pahali akashuhudia Lisokuwa hata baadhi ya majalis katika baadhi ya sehemu alikokuno kutangamana, akaambia mimi siwezi kuhudhuria majalis yenu, watangamana wanaume na wanawake, mimi siwezi kuhudhuria, mkitaka muhudhurie kuwe mbali. Kaambia bwana habibi, huku ndo kumezoeleka namna hii, haiwezekani, wewe hudhuria tu. Kaambia siwezi kuhudhuria. Ima mawili, mubakishe mtangamano au mimi nisihudhurie. Wale wakawa wa kweli, akaambia habibi, tukuomba wewe usihudhurie, lakini maulidi bila kuwekwa wanawake kati hana nishati, hayana himma yale. Kweli wala haweki harusi. Tumeshuhudia harusi ngapi ametoka kati kwa ajili zile harusi zinaobeni, zile harusi zina nyimbo zisokuwa, michezo isokuwa, alikuwa hakubali katika jambo kama lile, ndio akaitwa al-Imam na akatuatia sisi muongozo. Huu muongozo huu niliofanya ni mgumu, pengine ni mgumu kwangu mimi na kwa mwingine kama mimi ni mgumu, lakini ndio muongozo wenye nuru. Leo sisi tukikaa tukimkumbuka kwa tarehe yake hii aliyofariki, ni jambo chache sana yeye alotufanyia mingi. Hili ni kuwa ile siku yake tumeihuisha tu, na hii siku ya huishwa tangu alipofariki, na leo tuihuisha siku kama hii. Lakini je, hili tunalohuisha ndio kiasi chake? La, bali yeye ni zaidi. Leo kama tutamfanyia zaidi ya haya, huwa hatujafanya chochote. Na bila shaka kila siku hizi zote, hizi sura zote unazoziona hapa ni athari za Sayyidil Walid. Leo kama hatukuja hapa sote, yeye thawabu za muingilia. Kila mwenye kusoma Qur'ani thawabu yamuingilia, kila mwenye kusoma masomo thawabu. Lakini inakuja ni wajibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye alikuwa akikumbuka wake, na yeye leo kukumbukwa ni wajibu. Hakuna mtu alokuwa akikumbuka wake kama Sayyidil Walid. Hawa waliokufa wote hapa wamewekewa ziara. Aliko ziara akizifanya nani? Ni yeye. Hata babake kina Hababa Nuru, kina Sharifa Abdurrahman waliokuwekwa hapa tu, kina Sharifa Alwi na wingi kina Bali na wingi waliokuwekwa hapa walikuwa wana ziara zao, na yeye alikuwa humkosi katika kuhudhuria zile ziara, katika kuunga watu na kushajiisha watu katika mambo ya kheri. Alikuwa ni wa kwanza, alikuwa yuko katika arraqmul awwal, na wengine wanne alikuwa akiwekea. Tulikuwa na hauli hapa akiwafanyia mashekhe zake kina Habib Ali Badawi, kina Alhabib Ahmad Mashhur, kina Alhabib Umar, kina Alhabib Ahmad Badawi, kina Alhabib Saleh, wote alikuwa na kuwakumbuka. Ikiwa mtu kama huyu amekumbuka watu, leo yeye kweli hafai kukumbukwa? Ndio leo akumbukwa. Na bahati nzuri sio hukumbukwa hapa tu, kila pahali hukumbukwa. Leo hauli ambazo kwamba afanyiwa kila pahali, si Zanzibar. Leo Zanzibar wana hauli kubwa wafanye, Dar es Salaam wana hauli wafanye, Tanzania kila pahali, huku na huku wamfanyia, Kenya, Uganda, watu kila pahali wamkumbuka Sayyidil Walid. Kwa ajili ya nini? Kazi yake yeye alitumikia, na yeye leo atumikiwa. Ama sisi kumkumbuka ni wajibu, hatuna namna. Hizi fadhila zote na hizi nyuso zote sababu ni yeye. Baada ya kuwa babu yake amekuja na babake, lakini na yeye akaishika kamba kweli kweli mpaka leo athari zikawa zabakia. Mwenyezi Mungu amrahamu, amweke pema na wema, na sisi Mwenyezi Mungu atupe baraka zake, atupe nafahati zake, atupe anuari zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafungulie talabatul ilmi futuhal arifina. Mwenyezi Mungu awape fahamu katika dini, na katika kila waliotangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu awarahamu, na kila mwenye haja yake Mwenyezi Mungu amkidhie. Nimefuata ishara na amri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala habibihi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi shurafa.
Amma ba'd, tutazungumza kwa uchache kufuata amri ya ndugu yetu Said Jafar Sahibul Maqam. Na tukisema Sahibul Maqam, kwa kwetu sisi Sahibul Maqam, kila mahali watu wana Sahibul Maqam wao, wala mushahada fil khilaf. Kwa Sahibul Maqam wa Amu, kwa Sahibul Maqam wa Malindi, Sheikh Hassan yuko hapa, Sahibul Maqam wa Malindi, kwa Sahibul Maqam wa Takaungu, kwa kila mahali na Sahibul Maqam wake. Na sisi huyu ndio Sahibul Maqam wetu tulioachiwa. Tutazungumza na yeye ndiyo mwenye kumaliza majlis kama haya. Mzee wetu Al-Imamu Rahib alikuwa na mambo mawili makubwa. Tukizungumza hayo tukiangalia si kitu rahisi. Alikuwa na atadhhiya, ni mtu mwenye kujitolea kikweli kweli, afanye jambo nusu nusu wala kubambana. Akifanya amefanya, akishika ameshika, lolote. Akikaa kusomesha husomesha, ataanza asubuhi alfajiri yeye mpaka usiku. Akianza kutoka kibawa atatoka, ataipita miji yote. Unaweza kusema sasa siku 12, hizo siku 12 zake miezi miwili huwezi kwenda. Kwa hapa asubuhi, hapa saa 4, hapa saa 6, hapa saa 10, hapa magharibi, hapa badalisha, namna hiyo. Akitoka dawa hutoka. Hata wengine kufuatana naye katika dawa, watu hushindwa na ile safari njiani. Sasa kwamba sasa tumechoka, tumeshindwa kurudi, hawawezi. Sasa jamaa hutunga urongo. Hapa sisi jamaa nyumbani hali yao si nzuri. Yaani si nzuri, safari imeshinda. Si mateso. Na yeye hapendi mfuate safari kisha uikate kati. Ukifuata neno mfuate. Na ukifuata usiye mtu wa kuzubazuba. Amka amka, twende. Twende. Na ukitaka kuwahi safari siku zote huwa wewe muwahi yeye kabla yeye hajawahi. Ingia chooni wewe mwanzo, oga, fanya mambo yako, pesa ngojee. Usingojee yeye aingie chooni, atoe kichwa chake dakika mbili tatu chetu. Ingia chooni hudhuria kabisa. Yeye akiingia washatoka, huyo huingia, huyo hula, huyo uko tayari kwenda. Sasa wewe ndio sasa utakuingia chooni, utavua nguo. Sasa ni uwahi wewe mapema muwahi. Na wala hana mambo mengi. Ingia chooni kwake, sabuni yake ya upanga, hana sabuni nzuri zile ya baya sio wala nini, sabuni yake ya upanga na sabuni yake, hataki sabuni ya harufu. Ni sabuni zake, mafuta yake mazuri ni yale ya miski, hana haja mafuta mengi. Na saa yote utampata nyumbani, chooni, choo chake, fulana yake nyeupe. Mpate ati uko vile uko nyumbani, amevaa kikoi peke yake, hana fulana, mpaka chooni kuingia yeye, ya fulana yake na kikoi chake. Na nyumbani kwake fulana yake, hana mambo mengi. Na hajui tauli, sikuona na tauli, sikuona kuandikwa tauli. Kikoi tu chooni hicho hicho. Kutokana na kama kubadilishwa huko chooni, kubadilishwa nguo kitoka kule ndani kuvaa kanzu kutokewa. Hakuna mambo mengi. Alikuwa ni mtu ya tadhhiya, akitoka ametoka. Angalia mambo ya Maulid ya Mambrui na ziara, zaidi ya miaka 50 hakurudi nyuma hata shilingi moja. Si mateso. Mambo kama yale atakufanya watu mamilioni watu. Ameshika na kufurahia wageni amekuja na kujua. Wakati mmoja kuna mzee mwingine hapa, mzee Malindi, mzee Mahmud Kithiri, sasa alimwambia vipi sijakuona ziara? Asante mwaka jana, basi mwaka jana miaka minne nisijakuona. Si mwaka jana, mwaka juzi hukuja, mwaka ule hukuja, miaka minne mfululizo hujaja. Angalia umma ule wote wewe una hisabu za watu ambao kwamba hawajaja na hajaja miaka mingapi. Na mimi na wewe sasa kama ni kwako sasa, lakini watu wengi yuko nje kule, utakubali wewe. Kwa hivyo alikuwa ni mtu mmoja wa hima sana, na saa zote kama tulivyoambiwa ni mutwala watwalii garini, nyumbani, safarini, mkosi na kitabu saa zote, na siku zake zote huziwezi. Qurani yake atasoma ajizai kadhaa kila siku, Nyuradi zake zaitwa kama elfu. Watu wana uradi akikupa kukwambia tu soma kursi 343 4,000 na ngapi na 4 na 54 4 4, soma hizi hii fanya basi ndio hiyo. Zile ulufu kuhesabu kama 42 na ndio nyuradi uzisoma. Na ana wakati wa kusoma mukuli ibada mzima mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo alikuwa ni mtu mmoja ana kitu cha tadhhiya, kujitolea. Na hili wanafunzi ni muhimu tuwe na sisi ni wenye kujitolea na tujipambe na sifa zake. Lingine alilokuwa nalo ni subra. Mzee alikuwa na subra kubwa sana, hata alikuwa ni ajabu. Ukiangalia zile wakai zilizotokea kwake, lao binadamu mwingine aweza kuanguka akakosa fahamu au ile subiri na akaendelea. Wakai kadhaa zilizotokea kubwa kubwa, alikuwa konzi muhadhara ule muhadhara, basi kabla hajafanya muhadhara kwa kuzungumza, jamaa kamka mbele za watu kama mtukana. Sasa leo shamtoa kwenye mudi kwa lugha leo, leo hana hakuna cha muhadhara leo. Akazungumza kumjibu, wala hakumtukana, kwamba tufukuzeni, ni lakini subra. Akimaliza akatoa muhadhara kama hakuwa lolote. Watu wakafurahika, majawari zikatoka. Sema bwana, kile chokipanga yeye huwa hazipangi, cha kupangwa ndio kitapotea. Yeye hatoki subra wala kusema ule sasa mtumwa. Hii ni mipango kupanga. Kulikuwa kwa kera ile muhadhara ya konzi ya muhadhara, sema hii ni mihadhara ya Mashia. Kwa nini kwa muhadhara mwizi? Lakini kwa wakati ule kwa mistari mihadhara kitu kijaa. Alipokuwa Lamu katika mazishi ya mjombake Al-Alama Said Hassan Badawi ndani ya msikiti wa Riadha, akapewa nafasi ya kuzungumza Said Hassan Badawi. Kamka bwana mmoja, huyu anataka kufini. Simtezo mazishini mbele za watu. Wewe utamka mkuu. Basi kufundishana hivyo watu. Lakini watu walipokuwa na ghera wakamwambia la, Muhammad lazima azungumze bwana. Said Hassan mjombake, mwalimu wake, na alikuwa mjuaje Said Hassan alikuwa mgonjwa. Alikuwa mjuaje ni mzee. Mzee ndio ajua mgonjwa Said Hassan uko vipi, endelea vipi, ataka nini? Leo kwa nini siku hii tu? Haiwezekani. Ikabidi maiti ikatolewa Riadha ikapelekwa Raudha. Watu wakasema sasa tuzungumza fujo. Na mambo yalipokuwa shechefuka leo. Na kama tunafahamu sasa tabia mkali. Sasa mkali ambaye mambo kama hayo makali huwaje? Ndio utakuwa ukali kwenda utazungumza kitu hapa atakwenda kujibu tu kushambulia. Akifika sasa sasa kwa vizuri. Sasa mjua sasa baada akamjua siku hiyo sasa ni nani. Ile ni mifano mikubwa atuonesha ya kwa watu wakubwa huwa hivi, na lazima ukiwa ni mtu mkubwa utapingwa. Ukiwa mtu mkubwa utatukanwa. Lazima. Hakika ukiwa watu kama kina sisi tutukana na nini wewe? Ukiwa shabii tu una mbele, una jualo, una chako, kuna kazi unaifanya. Utashambuliwa na nani? Nani atakupinga? Lakini wale wanavyuoni ndio tarehe kawaida. Kina Imam Shafi kaangalia habari zao, kina Imam Ahmad, kila ukisikia wanazuoni waliotangulia walikuwa wakipingwa, walikuwa ni watu. Na yeye alikuwa ni mtu. Na sasa wengine ilikuwa ni wivu tu ile, mbona tumemzaa sisi vijana wetu vijana na juzi, leo tushinde. Sababu elimu yake ilikuwa tofauti na juhudi yake ilikuwa ni tofauti, hakuna lolote. Lakini alhamdulillah akaweza kuvumilia na Mungu akampa moyo mkubwa sana, na habadilishi msimamo wake. Msimamo wake ni ule ule, hatikisiki, hatikisiki, hatikiswa lakini hatikisiki. Sasa mambo mengine si matezo, utakuwa uko ndani usitoke tena, usiongee tena na watu, jambo usifanye tena. Lakini alhamdulillah alionyesha mifano mizuri, na sisi tuchukue hizi sifa mbili, tuwe na tadhhiya katika mambo yetu ya dini, katika darsa, katika taalimu, katika dawa, katika mutwalaa. Katika ila wanafunzi na ila mtu akishakuwa mwalimu amepewa shahada basi hajiendelezi tena. Kwa mtu ambaye kujiendeleza ni yeye, kwa ashafika. Lakini akatuonyesha kwa kusoma hakumaliziki wala ilmu haishi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufungulie na sisi kile alichompatia yeye, na sisi Mungu atupatie zaidi. Tukitoka hapa wanafunzi wamesoma wamemaliza, na tusiwe ni Ustadh Muhammad mmoja, kila mahali kuna Ustadh Muhammad. Kwa hiyo Ustadh Muhammad kama umeona yule Yule mwanafunzi wa Muhammad, kuna wanafunzi walikuwa ustadhi wa namna hii, mmoja na Makou al-Allama, Mungu amrehemu, Ustadh Ismail Bido, Rahman Mubarak na mfano wao, kwamba oh, mwanafunzi wa Muhammad huyu mwanafunzi wa Ustadh Muhammad, misimamo Al-Habibi huyu mzee wetu Ustadh Ibrahim, kwamba mwanafunzi wa Ustadh Muhammad huyu, tuangalie misimamo yake na mambo yake, si matezo. Mambo anayofanya Ustadh Ibrahim ndani ya mambo hili si mambo machache wala si mambo madogo, si yoyote awezayo, lakini amepata tarbia, amefundishwa na akafundishika, na alhamdulillah ametoa watu kila fani. Mzee ametoa katika kasida wamo, kuna wasomaji Qurani wamo, mzee Mzee Hasan ukimpa spika hivi atakusomea Qurani kwa tajwidi nzuri kama ya Misri. Yote hizi ni mzee wetu alikuwa akifundisha. Kwa hivyo kila kitu kinasema Salim Mashdar. Mungu awarehemu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu rabbi ala habibi Mustafa wa ala ali wa sahbi shurafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa biqalbi bihaqi nabika Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa nilikuwa nimuomba ustadhi wetu, kipenzi chetu, kiongozi wetu Ustadh Ibrahim azungumze, lakini akaniambia ruhusa, ikabidi nifuate amri nizungumze. Lakini hata hivyo hajatoka bado. Nikimaliza na yeye pia tumsikie naye pia, ndio tutafurahi. Kwa huwa lazima atumalizie yeye, maana wale waliolala waamke, yeye ndio atakuwa ndio khitamu huu. Hapa ndugu zangu wametuelezea tarehe ya baba yetu, shekhe letu, kiongozi wetu, imamu wetu, baraka yetu, nuru yetu na kila kitu chetu ni yeye, na hatutoata kumkumbuka na hukumbukwa kwa kila siku. Sasa tuna mwaka 12, lakini hakuna mwaka, hakuna siku ila hukumbukwa. Na ajabu hukumbukwa kwa mambo mazuri, na ikitokea matatizo pia hukumbukwa yeye. Mpaka nakumbuka siku za corona watu wakisema, kama Ustadh Muhammad huko hangekubali siku za corona. Fikiria. Na ikitokea tatizo lolote mahali kokote, kama ustadh angekubali hapa, kama ustadh angekubali, kama ustadh kwako angelifurahi. Yaani kwenye furaha na kwenye matatizo akumbukwa. Kwa sababu gani? Ni kitu gani ambacho kwamba kimesababisha akumbuke? Kwa sababu ya msimamo wake na istikama yake aliyokuwa nayo. Kwa nini akumbukwe? Kwa sababu ya ikhlas aliyokuwa nayo. Wewe angalia wageni wote wanaotoka Hadramuti toka miaka hiyo 12 mpaka sasa, kila wakija wamsifu ustadhi. Hawaketi Kenya, hawakuzaliwa Kenya, hawakusoma Kenya, wakija msifu ustadhi, ustadhi ni hebu fikiria, hebu wanazo Hadramuti wakija takusifu nini wewe? Wakujua wapi? Ikiwa Habib Abubakar Adami wao ametunga mashairi yaliokuwa marefu mazuri, hutungia, lakini hakutunga kama ustadhi, mashairi mengi kama yake. Kwa hiyo na wote wanakuja Ustadh Muhammad ni hivi. Ustadh juzi umekuja Alhabib Muhammad Saleh Twasa, msifu Ustadh Muhammad. Said Ibrahim Al-Haddar amemsifu Ustadh Muhammad, tena anamjua. Na kitu kikubwa ambacho kwamba wao wamemsifu mzee wetu ni kwa kuwa yeye ni mutawadhi, kwa kuwa sifa kubwa ya Hadramuti mutawadhi, tena ana tawadhu daraja ya mwisho. Mpaka tulipokwenda naye Hadramuti, mpaka sisi watoto wake tukusikia uchungu ile tawadhu yake, mpaka tukimwambia hasa, bwana mzee, basi huyu tu, yani hata akimuona mdogo wa kumzaa basi uko tayari ambusu naye. Akamwambia ustadhi bwana, bwana watu wakubwa bwana, babu yake ni mtu mkubwa, baba yake mwanachuoni. Yani akiheshimu na akifika katika mahafila kule, basi tafikiri asojua ni yeye, kumbe ajua ni yeye. Hata kule kukaa kwenyewe pia ilikuwa hakai mbele, atakaa nyuma kabisa. Basi akionekana ataitwa, hakuonekana basi atakaa tena, atakaa na kila mtu na katika sifa yake, na kila mtu ameitakidi mazuri, na kila mtu aitakidi ni mwanachuoni, na kila mtu aitakidi kule awaheshimu sana. Bwana Huyu jui pengine mtu mkubwa, huyu ni hivi, akiamjui pengine babu yake kadhaa, yani ile tawadhu ndio kitu ambacho kwamba kilomfaulu, na ndio kitu ambacho kwamba kimepotea kwetu sisi, kuwa na tawadhu, kuwa na unyenyekevu. Lingine ni ile ikhlas, yani roho yake iko safi, hana Ustadh Muhammad mzee akikupenda kupenda kweli, na akikuchukia chukia, hana katikati, hana nifaki akakupenda wala kuchukia. Ukimwona kupenda jua kupenda, hakupendi hakupendi tu, wala hajibambani. Mara nyingine hakupenda ikiona jibambani pa kupenda, yeye hukudhirisha kupenda kupenda, hakupenda kupenda. Na ajabu zaidi, hata wewe ukiwa umemchukia hata hujamwambia, yeye mwenyewe atapata hisasi kwa bwana anipenda, atakuwa haji tena kwako, haji tena jambo lako, ashajua huyu bwana, hata hujamwambia, lakini Mungu amempa utambuzi wa kujua mwenye kumpenda na simpenda. Na istiqama, istiqama ndio aliyokuwa na msimamo sawa, hajali, haogopi, hasta msimamo wangu ni hunu. Na nidhamu, mambo yake, mambo ya nidhamu, nidhamu ya kila jambo, ya siku, ya wakati, ya mahali, ya jambo, mpaka nidhamu ya wakati. Ye ikia huja msikitini alfajiri saa 10:05, basi hachelewi hata siku moja, hata kama mgonjwa, hata kukanyesha mvua. Tena katika ajabu, kukunyesha mvua hatukui mwavuli, hata siku moja hajachukua mwavuli. Wajua kwa sababu gani? Alipokuwa mdogo Lamu, kawaida kama saa 8:30 watu waenda maziarani kufanya dua, na toka wakati ni baba yeye mwenye darusi. Sasa wakati ona mwenye darusi huko wako maziarani, yeye mzee ustadh akachelewa akwenda. Mwenye darusi akamwambia, mbona wewe hukuja? Akamwambia, babu bwana, kulikuwa na mvua. Kuna nini? Mvua. Akamwambia, kwani wewe ni karatasi? Basi kama hilo tu, wewe ni karatasi. Ile kwamba wewe ni karatasi, basi aka sasa hataki tena mwavuli, na ikia mvua hivyo hivyo. Hapa atakuja msikitini tena. Kumbuke yeye ndo mkubwa, yeye ndo mudiri, yeye ndo mzee, yeye ndo msimamizi, lakini atakuja msikitini kabla ya wanafunzi wa kwanza saa 10 na hajachelewa. Na mara nyingine kutoka safari ndefu, ataingia Mambrui saa 8 za usiku, ataingia Mambrui saa 5. Naambia mimi na wewe tuingie saa 8 kweli alfajiri tutaipata, sio? Wala alfajiri salam, kwamba alfajiri leo bwana maadhumi kesa tisia tawe vipi? Basi yeye mge saa 9 akasema singoja ngaa ule kukiadhiniwa adhana ya pili ndo nende msikiti gani pumzike japo saa 1. Saa 9 ameingia na saa 10:05 yuko msikitini pale. Kitu kikubwa, wa min adhamil karama dawamu istiqama. Na katika kitu kikubwa hawati jambo kwa jambo lingine, akiwa na maulidi, akiwa na hauli, akiwa na lolote, basi hata likatoka jambo gani, hata lika jambo la mkubwa gani, ikiwa mwenye senti, ikiwa mwenye cheo, ikiwa kutakuwa na watu wengi, madamu siku hii ni siku ya fulani, wala hawezi kusema bwana tasame mara hii sitowahi maulidi yako, nitakuwa niko safari, au bwana nimealikwa na mtu fulani. Maulidi yako atahudhuria. Siku moja alionyesha ajabu, akaanza misiuni ila Kipini, misiuni ila Kipini, maana kutoka Siuni mpaka Kipini kwa muda wa masaa 48 huko kwenye safari, na akapanda zipando zote, ndege, magari, sijui gari ndogo, gari kubwa, mpaka akawahi akahakikisha kwa yeye amefika Kipini kwa siku ile ile ambayo kama ni siku ya Juma. Basi alitoka akaja Malindi akala, baada ya kula akaswali Juma, akaswali Juma akaja Mambrui akashuka akabadilisha begi tu. Kwa hiyo enda Kipini. Maulidi Jumamosi, lakini ada yake ni Jumaa yuko Kipini, na ada yake kwa baada ya Juma lazima aondoke. Maana ada yake ile ile. Ziara Said Adrani siku ya Kipini, siku ya Juma baada ya kuswali ndio huenda Kipini. Baada ya kuswali asema sasa watu marehemu hata alfajiri mtawa, yani ile nidhamu. Akiondoka Mombasa kwa Juma kuja Malindi, kawaida yake ni saa 4:15, saa 4:30. Asema si leo ataniamke mapema nenda tem. Yani ni kitu ambacho kwamba amejua wakati, wala hana wakati wa kungojea jambo. Akiambia gari ondoka saa 1, amefika saa 1 kasorobo, asema sasa hata nikaa hapa nje kidogo, ile robo saa atazunguka ngoja iko fulani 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 mpaka hakikishe baada ya dakika 5 ndio pale.
Lakini mimi na yeye usafiri, hasa tunakwenda Nairobi, basi gari saa 1:12 kwa kwenye basi pale. Lakini yeye ile robo saa, yani ile wakati ameujua thamani, na kila kitu akiwa na nishati nacho, na kila kitu alikuwa kikiongoza, na kila kitu. Wako viongozi, wako mashehe, lakini si kama yeye. Katika hauli uko mbele, katika hafla uko mbele, katika maulidi uko mbele, katika darasa uko mbele, katika ziara uko mbele. Kila jambo la kheri ndio tukwambia ni imamu, alikuwa ni kiongozi, kwa sababu yeye kwa kiongoza. Tutakavyomzungumza hatumalizi, lakini hili ni kutabaruku, na maana kutabaruku na sisi tuwe kama yeye. Fatashabahu in lam takunu mithlam inna tashabbuha bilkirami. Tuweni na istiqama, tuweni na tawadhu, tuweni na ikhlasi, tuweni na msimamo, tujue namna gani ya kuongoza dini. Wala afu minkum. Ibrahim, inshallah tumalizie.
Jamaa lolale lala lasiri. Alhamdulillah. Hakuna kulala alasiri. Kwanza ukilala alasiri utashikwa na wazimu. Katika msiba usipende kulala baada ya asiri. Saraha raha, laliwa na usingizi. Alhamdulillah, tuko hapa tutakuwa kuyazungumza, tunamzungumza ni waliduna wa sheikhuna wa imamuna, tusipingwe kwa hili, na pengine itakuwa sasa ni siku yetu kuliko ile kubwa kuyazungumza, kuzungumza yale ambayo kwamba pengine tuliona mawili matatu au manne. Mzee wetu Sayyiduna Alwalid Alimamu Rahil alikuwa una kitu kizuri sana cha itqan, ambapo kwamba itqani ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, kwamba yoyote atakaye kufanya lolote la kidunia la kidini mfanye itqani. Mimi leo nataka kuingia vile alivyokuwa akisomesha Alhabibu wallahi, alikuwa ni itikani kubwa. Ni mwalimu gani? Na sote tuko hapa, walimu tuko hapa, ni mwalimu gani ambao kwamba aweza kusikiza watoto wanne watano kwa mara moja? Jamani, ndio sisi tulisomesha, jamani saidieni. Na ukikosa atakutolea makosa. Ana itikani kubwa sana, ndio ukaona wanafunzi wake wote waliotoka chini yake walipokwenda hao, wengine mamufti, wengine machifu kadhi, wengine ni makadhi, wengine wamekuwa ni ulamai wakubwa kwa sababu ya itikani. Najua mimi wakati wake yeye akisomesha mtoto wa Safurabi Alkhamis akienda mahali popote ni mtu mkubwa. Alikuwa na itikani kubwa sana, na itikani hii mwenyewe ndiye alikuwa akizungumza ile tashadudi yangu ndio nikatoa watu. Hii ndio saraha raha. Ile tashadudi yake na mikazo yake, sikukupiga bana, hatujasikia kututia magumi wala kutupiga ovyo, hapana. Ukikosa atakutolea makosa. Kwa ile itikani yake leo imekuwa wanafunzi wake popote walipo wang'ara kwa sababu ya ilmu. Mimi katika kusomesha niketi na yeye darasa hizi zote katika umri wangu kama si mara tatu mara mbili aliwahi kunitolea makosa, na ilikuwa hakuna furaha. Mimi Abdurrahim nikisomesha darasa na yeye akiwa huko, nilikuwa nikisikia raha sana, haswa ile darasa yetu ya Jumatatu ile, ikiwa hapo yeye mimi sisikii raha, maana nitakosa, hakuna mtu atanitolea makosa. Wewe mwanafunzi utanitolea makosa, utakula makofi. Lakini sasa akiweko yeye ina hadhari. Siku hiyo kwa ile itikadi yake nikakosea, nikamfanya Mungu mwanamke. Jamaa hamupo nyinyi. Kufaa kumfanya mke mwanamke? Ni ukafiri. Nayo ni katika aya sura al-Anbiya, wa hum an ayatiha mu'ridun. Nikasema kwa aya za Mwenyezi Mungu, katika huwa nimefanya Mungu mwanamke, siko kabisa, niko baharini kule Ghanai woga. Wa hum Abdurrahim. Lakini siku hiyo alikuwa kweli presha zake ziko chini kabisa, hana Pale pale wa hum an ayati, na hizo aya si aya za Mwenyezi Mungu. Sasa ile itikani yake ndio wale waliotoka ndugu zangu wakapata elimu, na itikani ni kitu muhimu sana popote. Haya, ukisikia itikani katika twali, wewe twali alikuwa huwezi kupiga mbele yake makosa makosa. Mimi ni mmoja wa tamu, siku moja alinipokonya twali, kisha akanishikisha kama mtoto mdogo, ba ba ba. Lalu Ustadh Jafar alikula makono mbele za watu, lakini kwa sababu alikuwa ni mutqin, ana itikani katika swala. Kuna ukikosa atakutolea makosa katika burda. Hii ndio wanafunzi tuige huu mfano. Ilmu ataka itikani, sikusoma tu. Said Muhammad bin Ali al-Maliki katika itikani yuko Maka, anaambia ya Abdurrahim, jaa abuya fil manami wa atabani. Haya jabali wewe, elimu wewe, babako amekuja katika usingizi amekulaumu vipi? Asema ya waladi anta tuhibbu alharam wala tutali'u tafsir. Wewe huenda katika haramu ukasomesha huko na kweli, lakini wewe ni bahari. Sasa ikiwa Almaliki aambiwa afanye itikani katika kusoma, yeye mimi na wewe ni santera itikani. Itikani ndio itakiwa nao katika ilmu, na ndio mfano mzuri wa mzee wetu alitufanyia, na sisi wanafunzi tuwe namna hiyo hiyo. Maanake kama sisi ni walimu, pana tabu sana. Mtu atakuja ndio kusoma Ihya Ulumuddin au asome aje kusoma mbele zangu, hakuna nahau, hakuna usafi, la, hakuna. Fanyeni itikani, sababu mzee wetu ndio alivyokuwa. Tukimalizia, kwa nini kufanywa hauli kama hili? Naam, wale wasomfahamu wamfahamu, wasomfahamu ya bakhta man raa au man raahum, ikiwa nyinyi hamkumuona sisi tumemuona. Ya bakhta man raa. Ule Salama bin al-Akwa ule alikuwa na kono kama bakuli. Baba ndio simba ni koba hivi. Wale vijana mwite bakono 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 bakono. Siku hiyo akasimama msikitini akasema, vijana hunitukana kwa hili kono langu kama bakuli. Akasema hili kono langu ndio nilombai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo ile pale yote mnishumu, wakainuka wote wakamshumu wa sallallahu alaihi wasallam.
Inshallah tumemaliza na imekamilika hauli yetu. Tumepata faida nyingi, maneno mazuri, maneno tamu, maneno ya faida. La mwisho ni dua. Kuna wengi wametuhusia, watuambia katika ziara ya mzee wetu, baba yetu, tuwakumbuke kwa dua. Kuna wagonjwa mwanzo, binti ya ukhti yetu ya Sharif Hussein Albid, yani binti yake wakati hunu yuko katika hospitali, yuko katika theater afanye operation wakati hunu, yuko nje huko, asema tumkumbuke ami yetu, tumkumbuke kwa dua. Mzee wetu Habibu alhamdulillah endelea vizuri, lakini nasema tumuombe dua, na alhamdulillah endelea vizuri. Hata hauli tumepanga pamoja kwa kuwa wiki ijayo inshallah Jumanne afanye hauli watamu, pia tumkumbuke kwa dua. Hutuhusia katika kila hadhara tumsomee dua. Mwanafunzi wetu Ustadh Awadh na yeye pia yuko Lamu, hakosekani katika hauli, na yeye pia ni mgonjwa, ametuletea salamu, muombe dua. Na wangapi na wangapi, bali si wao tu, hata sisi sote tumekuwa wagonjwa. Mwenyezi Mungu atupe afya na uzima. Kila aliyokuwa mgonjwa Mungu ampe afya, amepushe maradhi aliyokuwa nayo, na kila mwenye haja Mwenyezi Mungu ampe, na kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie, na kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee, na kila mwenye madeni Mwenyezi Mungu amsaidie, na kila mwenye haja yake Mwenyezi Mungu ndio mwenye kumpa. Na la pili, tuombee waliokufa. Baada ya kuombea hawa, kuna tuliokosa karibuni, yataka pia tuwakumbuke katika hili safar. Hili safar imekuwa ni amul huzni, mwaka wa huzuni, wengi tunakosa. Mara hii tu tumemkosa ami yetu Ami Salim Muhammad Habshi, tumemkosa ami yetu Abdul Samad Jez, tumemkosa Sheikh Darwish, Sheikh Salim Mbarak Mtimkavu wa Arusha tumekosa, na wangapi ambao kwamba tumewakosa. Na hata sisi kwa Juma tutakuwa na darasa kufunga ili kuwafanyia hao. Ile Juma ilikuwa kufunga darasa, lakini Alhaji Ibrahim alikufa siku ile ya kufunga darasa, Ikawa fanya hauli yake kule msikiti Masjid Habshi, mzee wetu akasema la, Haji Ibrahim ameitumikia darasa na amekufa katika siku ya darasa, kwa vile hauli irudishwe kwenye darasa. Imekuwa darasa ya mwisho ya kesho kutwa ya kufunga darasa ni ya kuwakumbuka wengi. Hata nimezungumza na ndugu yangu Haji Ahmad, nikamwambia katika mfungo tano watu niliohesabu waliokufa basi ni watu wangapi? 27. Watu ambao tuwajua sisi, sio waliokufa, huko tukufa wengi, wale tunawajua sisi na wale ambao kwamba wana mfungamano yetu na mzee, yani watu 27. Imekuwa badala ya hao imekuwa ni ahwani sasa, watu 27 tuwakumbuka pale fulani fulani fulani, na mwanzo wa baba yetu baba Fatima mfungo tano nani amma Aisha pia mfungo tano. Basi ajabu ni ndugu zake Chizi wote watano, wote watatu ni mfungo tano. Haji Mansur, Haji Ibrahim, Haji Abdul, wote ni Safar. Ndugu baba na mama wamekufa wote katika mwezi wa Safar, na shemeji yao pia marhum Abdul Latif umefuata Imam Hadhir. Sheikh Salim bin Ahmad Al-Amudi wa Malindi pia na yeye basi, na wengineo Sheikh Nur Chandi ambao tumfanyia hauli, sahibu Ida Sharia Habib Ahmad Safar, Habib Omar, Habib na kamu wa kamu, yani imekuwa Safar ni mpaka Imam Hassan pia Safar pia Sayyidina Hassan pia imekufa Safar. Basi wote waliokufa Safar na waliokufa miezi mingine wa hapa, ndugu zetu, watoto wetu, marafiki zetu, basi Mwenyezi Mungu awarhamu. Kwa hivyo tutasomea wagonjwa na sisi ambao kama ni wagonjwa wa kwanza tutasoma al-asri na lilafi na kula a'udhu, mzee akisema na kula Allahu tatu kwa watunukia hawa waliokufa Safar, waliokufa Muharram, waliokufa miezi yote inshallah taala. Habibi
Fatiha.
والعصر لا تقول بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ بالفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد.
Ya.
أحسنتم وجزاكم.
Haya, asante.